Naomba ni warudishe nyuma kidogo, au Gen Z ambao hamko interested na hivi vitu, niwahadithie nini kilitokea Libya, na ndo mchezo wanaotaka kutuchezea sisi. Kipindi hayo mataifa huko yanayosponsor wanaharakati yaliposema yanataka kwenda Libya kumng'oa Gaddafi, ili hali wananchi wake hawakuwa willing, kuna baadhi ya viongozi wa Afrika walisema wao wananyanyuka wanaenda Libya kumsaidia Gaddafi. Walivyosema hivyo tu, wakapewa onyo, wakaambiwa hivi, mkiruka na ndege zenu kwenda Libya hatuna uhakika kama mtatatua salama. Umeelewa hilo onyo? Yaani mkiruka na ndege zenu kwenda Libya kumsaidia Gaddafi, hatuna uhakika kama ndege zenu zitatua salama. Mataifa ambayo yalitoa huu msimamo yapo, yanajulikana. Yaani marais wetu walitishiwa kuuliwa kama watanyanyuka kwenda kumsaidia Gaddafi. Matokeo yake yakatokea yaliyotokea kule Libya, Gaddafi akawekwa chini, lakini kuna maendeleo. Miundombinu ilichomwa moto kama ambavyo wametufanyia hapa. Yaani hiki mlichokiona tarehe 29 ni they are just starting. Wakichekewa hawa watu, hii nchi yote itachomwa moto, kwa sababu ndicho ambacho kimetokea Libya.